Pengine labda swali ambalo mimi najiuliza na wewe unajiuliza ni nani wakala wa Fred Michael Koublan? Lakini kabla hatujajua hayo yote, acha nikupitishe kwenye maktaba ya soka na Data Sports TV. Tarehe 1 Mei 2022, wakala mkubwa duniani, namzungumzia Mino Raiola ambaye aliwasimamia wachezaji mbalimbali kama Paul Pogba, Erling Haaland na kadhalika, alifariki dunia. Leo hii tunaenda kuangalia story ambayo imesumbua vichwa vya watu wengi sana baada ya Fred Michael kuonekana anafanya mazoezi na wachezaji wa klabu Young Africans, lakini yeye alivyoulizwa akasema anajiandaa kujiunga na klabu ya Young Africans. Nipo na David Pasco Friji Bovu. Kabla tujaanza kipindi hiki tulikuwa tukibishana, mimi nikamwambia bwana Fred Michael akija Young Africans atafunga sana, lakini yeye alinijibu, nisikwambie alichonijibu, yupo hapa yeye atajibu. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Lakini kabla hatujaizungumza hiyo story, tunapewa nguvu na Mabati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mabati ambayo yanajulikana kwa Mabati Quality. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Wana ofa nyingi, lakini pia wana huduma ya kukuletea popote pale ulipo. David Pasco, Friji Bovu, nipo poa, sijui wewe.
Bwana vipi? Uko fresh? Friji bovu kweli kweli ile. Nilikuwa na mzee wangu ananiambia, ananitajia list ya wachezaji wa zamani, nywele zikawa zinasisimka. Goosebump, zikawa zina
Zamani kulikuwa na vyuma.
nimetajia Madaraka, Suleiman Madaraka. Na mzee wangu ananiambia Madaraka bwana anafanya mazoezi hadi leo, na nilimuuliza swali, nadhani kwa nini wachezaji wa zamani au mastriker wa zamani walikuwa wanafanya vizuri kuliko sasa? Akaniambia wa sasa wameridhika, lakini pia ni wachezaji wa vitabuni sana, kwa maana wanatumia zaidi sayansi ya mpira, lakini pia kanuni zinawabana kuonyesha ubora wao.
Okay.
Akanitajia listi ya wachezaji wa zamani ambao walikuwa na uwezo wa kuondoka na kijiji na wakafunga magoli kwa ubora mkubwa sana. Na akanikumbusha pia nyuma tu hapo, sio muda mrefu sana, kina Thierry Henry wa Arsenal.
Yes.
Thierry Henry alikuwa ni striker ambaye anapenda kutokea pembeni kama Prince Dube vile.
Yes. Yes.
Henry alikuwa anapenda kuondoka na kijiji cha watu, anapita Tandale kwa Mtogole, Tandale kwa Tumbo, Tandale Chama, kote anatembea alafu anafunga.
Yes. Kote huko.
Lakini akanikumbusha enzi kina Delima, Ronaldo Delima. Delima alikuwa anataka apige chenga wote ndio afunge. Lakini sasa wako wapi mastriker wa namna hiyo? Striker ambaye ana uwezo wa kuondoka walau kutembea walau hata mita takriban mita 7. Zile tu 7 za kulima ni shambani unakatiwa ya ta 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 7.
Ta ta ta.
Wapi unampata? Striker anapewa mpira anageuza mgongo na anapokea.
Soka limebadilika lakini.
Ndio unanitajia hapo Fred Koublan, na hapo unakuja kufunga funga.
Fred Michael Koublan. Sasa kabla tujamzungumza Fred Michael Koublan, miongoni mwa wachezaji ambao wanasimamiwa na mawakala ambao mawakala hao kiukweli wanastahili sifa. Kwanza Choupo-Moting, mchezaji ambaye raia wa Cameroon. Huyu bwana unaweza usione ubora wake, lakini ukiangalia timu ambazo amepita, timu kama Paris Saint-Germain, Bayern Munich, unashangaa anawezaje kucheza.
Choupo-Moting. Yeah.
Lakini yupo mchezaji Raheem Sterling, amecheza Liverpool, amecheza Manchester City, amecheza Chelsea, sasa hivi yupo Arsenal.
Yeah.
Unaweza usione ubora wake, lakini anacheza kwenye timu kubwa.
Yeah.
Fred Michael huenda ikawa wakala wake naye upo vizuri, kwa sababu ametoka Zambia, amekuja Simba. Licha ya kuonekana Simba ni mbovu, lakini ananukia nukia upande wa pili.
Hapana.
Sasa kwa nini utaji kama
Yaani katika vitu ambavyo ndio maana nimechukua hadi na kunywa hapa gahawa nzito kabisa. Kasoro nimekosa tu nini zile za kutafunia. Hii gahawa ina maana vitu ninavyoenda kuvizungumza ni vizito na vigumu kweli kweli. Yaani Fred Michael Koublan funga funga aende Yanga Afrika ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu sio mshambuliaji ambaye atakuofa magoli mengi, lakini pia sio mshambuliaji mchacharikaji, sio mshambuliaji ambaye anajua zile basic zote za football.
Tupe vitu. Yes.
Unajua kafunga magoli akiwa Zambia. It's real.
Ndio.
Amefunga magoli 14. Ni raundi tu ya kwanza ligi kuu unakuta mtu ni kwamba hata bado haujapinduka.
Yaani kacheza nusu msimu afu kachukua kiatu.
Nusu msimu na akachukua kiatu kule. Ligi ya Zambia kwa sasa haina ushindani kama ligi yetu. Elewa hilo, na of course tumewaacha mbali sana. Kwenye ubora wa ligi sisi mwanzo tulikuwa nafasi ya 5 barani Afrika, lakini sasa hivi tuko nafasi ya 6, tumeporomoka nafasi moja, na ile nafasi yetu amechukua Bondeni South Africa, sio?
Yes, yes.
Lakini Angalia namna ambavyo Fred amefika pale Simba. Alikuwa anatengenezewa nafasi nyingi sana. Katika chansi 5 mtu anafunga moja au asifunge pia. Magoli magumu ambayo udhani yeye ndo anafunga. Lakini magoli ambayo amepikwa kabisa unaona amewekewa pale na Chama afungi. Na of course Chama ulikuwa utamlaumu kwamba kwa nini alikuwa hana assist nyingi, lakini watu waliokuwa wanawalisha walikuwa wapeleki mipira kambani. Alikuwa anamlisha nani? Alikuwa anamlisha Fred Michael Kouablan funga funga. Striker unamdetermine au unamdefine striker kwa vitu vitatu au vinne. Kwanza touch zake. Lakini pia receiving zake, anapokeaje mpira?
Yes.
Lakini vipi namna ambavyo ana turn, namna ambavyo anapambana na mabeki, namna ambavyo anaweza kushoot akiwa nje ya 18. Huyo ndio striker, sijui unaelewa?
Yes.
Lakini striker ukishaona kwamba anapopigiwa mpira, anapigiwa pasi, anaona mpira kama kala moto, hapo hamna striker, mafi shughuli. Yaani Fred Kouablan alikuwa akipigiwa pasi, anageuka kama treni ya Pugu Kimbangulile hivi. Yaani mzito kweli kweli. Yaani anapigiwa pasi alafu wakati amegeuza mgongo. Mbaya sana ile. Yaani anapigiwa pasi eti striker anasubiri kabisa pasi apigiwe. Bro, hiyo sio aina ya mshambuliaji.
Yes.
Mshambuliaji unapopigiwa pasi inatakiwa hata usijue pasi imetoka wapi. Akili yako inabidi sense kabisa hii ikitoka pale inafika hapa. Striker anakaa hivi. Sababu akipigiwa anajua akipokea anageuka na Ateba huyo, vitu vya Ateba hivyo.
analiangalia goli.
Ateba anapigiwa pasi, anaangalia goli limekaa vipi, anaweka mpira kambani. Mfano ukipigiwa pasi ukiwa umegeuka hivi, ukipokea hadi uje upinduke ugeuke, watu wamefika, wamaliza shughuli. Lakini pia ni mzito, hayuko quick. Unajua striker lazima uwe na ubongo wa kufikiria haraka sana.
Yes.
Kwa maana ninapopigiwa pasi nishajua natakiwa nielekee wapi.
Sahihi.
Striker ukipigiwa alafu ukiwa na ile delay nyingi, wewe sio striker. So to me, Fred sio mshambuliaji mbaya hivyo, lakini sio mshambuliaji hatari ambaye ana deserve kucheza Young Africans. Of course ameongea hivyo, mimi nafahamu kwa sababu gani. Amefanya mazoezi akaonekana pale Young Africans. Kumbuka kuna wachezaji wengi ambao wametokea Ivory Coast pale. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Yao Kouassi. Hao ndo watu ambao pengine walimshawishi wakafanya tu mazoezi pale. Lakini huyu ni mchezaji ambaye tayari ashatambulishwa pale MC Alger. Sio Usma Alger, ni MC Alger.
MC Alger.
Simba alishatangaza kwamba wamemuuza mchezaji wa MC Alger.
Kumbe amepata pesa?
Pesa ndefu.
Wakala wake yupo vizuri.
Simba amepata pesa ndefu.
Kwa namba zile kaenda MC Alger.
Ndio Simba ufahamu kwamba Simba ni timu kubwa kwa sababu wachezaji wengi ambao wanatoka Simba wengi wanapata timu. Sasa hivi unajua kwa nini Simba wanapata wachezaji wengi wakitoka Simba wanapata timu?
Yes.
Ukisha set ile standard yako na ukaweka legacy.
Ndio.
Ukaseti standard kwenye michuano ya kimataifa.
Yes.
Ukawa kwenye ile rank bora kwa maana kwamba top 10.
Yes.
Lazima timu nyingi barani Afrika zinakuangalia wewe. Haijalishi unapitia kipindi gani. Simba wamegonga nafasi ya pili, sasa hivi wako nafasi ya tatu, wanashiriki shirikisho. Lakini still ndio timu bora Afrika. Kwenye zile nane Simba wamo.
Okay.
Katafute timu ambazo unaziona zinakimbiza sasa hivi zina maneno mengi mjini. Alafu nenda katafute kwenye top 8 pale. Utamkuta yuko Simba. Kwa nini? Ni ile points ambazo amezikusanya Simba. Simba ana pointi 39. Zile pointi 39 Simba yuko sawa na wale jamaa wa Angola wale.
Petro
Atletico. Lakini Simba wako juu ya Petro Atletico. Unaelewa? Simba ameacha timu nyingi sana sasa hivi. Young Africans wanakuja. Naona msimu huu akifanya vizuri akaenda robo finali, wanaenda kuwakaribia Simba na wao wanaanza kuenda kwenye round inayofuata. Hawaendi kuanzia chekechea vidudu kule kwenye preliminary stage kule. Kwa hiyo na wao watakuwa kama Simba wanaanzia hatua inayofuata hivyo. Lakini pia hata wao sasa watakuwa na hiyo, unajua Simba sasa hivi ni wakubwa, ndio maana wanaenda kuanzia pia ugenini.
Yes.
Wanafuata yule Al Ahli Tripoli kwa maana ni ukubwa wao. Kwa hiyo unapokuwa mkubwa, mchezaji wako hata kama sio mzuri kwenye level ile, inaaminika kwamba ametoka Simba, ametoka timu kubwa.
Yes.
Ndio maana Willy Somba Somba Onana wakati anacheza Rwanda alikuwa MVP wa ligi ya Rwanda.
Okay.
Amefika Simba akashindwa kudeliver, Simba wamemuuza.
Yeah.
Wamemuuza sasa hizi yuko zake Al Ahly Benghazi, sio?
Yes.
Yuko hapo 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 Libya pia. Unaelewa?
Yes.
Angalia wachezaji waliotoka pale sasa hivi.
Yeah.
Ametoka huyo hapo Fred Funga Funga amepata dili kabisa kwenda Uarabuni, MC Alger. Wengi tu wakitoka pale wanapata timu na wanaenda kusurvive. Lakini leo hii ukaja ukaniuliza Friji Bovu eti Fred Michael Kouablan Funga Funga anaenda kucheza Yanga Afrika? Tumia nakwambia big no, hawezi, kwanza hawezi kupata nafasi pale.
Yes.
Mchezaji ambaye akiwa Simba nafasi nyingi anazotengenezewa ameshindwa kupeleka mipira kambani. Unaenda Yanga ambayo ina pressure. Yanga ina Prince Dube. Alafu ina Clement Mzize, ina Kennedy Musonda ambaye Musonda sasa hivi haonekani.
Alafu ina mtu sasa hivi nje anaitwa Yan Baleke. Young Africans wakikamilisha mchongo Baleke anacheza, sio?
Yes.
Anaenda kucheza wapi? Itakuwa ni hujumu uchumi. Hauwezi ukawa na striker ambaye ni kama yule. Yule ni sawa na anakuja kugombania nafasi, anakula mshahara, analipwa bonus, work permit na vitu kama hivyo.
Kuja kugombania nafasi. Yes.
So to me bado Afrika hii hatujapata mastriker wale clinical finishers. Hatuna, tunapata shida sana hiyo ya kupata washambuliaji wa namna hiyo. Ndio maana unakuta akitokea mmoja ndio huyo huyo anaangaliwa kama lulu. Siku za hivi karibuni Simba alikuwa ana Meddie Kagere. Uliona balala Meddie Kagere. Msimu wa kwanza amepiga magoli yake 23, msimu wa pili akapiga magoli yake 22.
Good step.
Misimu miwili tu mwamba na goli zake 45. Hiyo rekodi hamna mtu aliyeweka hadi kesho. Unaelewa?
Yes.
Walikuwepo hapa Hamisi Tambwe. Tambwe amefunga 20 plus pale Young Africans. Paka leo Hamisi Tambwe hajafikiwa kwenye idadi ya magoli aliyofunga. Sio? Kwa hiyo bado kuna mastriker wanahitaji kulearn, yani kujifunza vitu kupitia vitabu vya mastriker waliopita hapo nyuma.
Yes.
Striker anapopata nafasi tano, piga tatu peleka kambani. Juzi Prince Dube amekosa nafasi kama tatu au nne. Aziz Ki anaacha kufunga, anamwekea funga. Amekosa pressure kubwa. Ameshindwa kupeleka mipira kambani. So sio striker yule pia tishio. Yule Dube ni mshambuliaji mzuri, lakini sio mshambuliaji huyo wow. Kwa sababu mshambuliaji mimi mshambuliaji ni yule ambaye na determine anapata chance tatu au nne anaweka mipira kambani. Yaani ukipata chance tano peleka tatu kambani. Ukikosa mbili well and good.
Kwa kwako kwa sasa hivi striker gani ambaye unamwona hatari?
Mzee wangu niambie jina la mzee wangu kwanza nimtaje hewani. Ametoka kuniambia vitu vikubwa sana.
Mwite Popa.
Popa ametoka kuniambia kwamba kuna mchezaji alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa kona mipira kona anafunga sana.
Sasa Friji unaniuliza mimi wakati sijambi.
Ngoja na mzee wangu anapendeza nani?
Okay.
Abedi Mziba. Huyo ngoja niweke chai. Abedi Mziba ilikuwa ikipigwa kona tano kambani zote. Labda moja tu.
Hatuna striker hivyo.
Leo anakuambia Abedi Mziba anasema anashangaa hao ni mastriker wa namna gani? Zinapigwa kona 15 hamna goli. Kona 15 hakuna goli. Fred ni refu. Ukiangalia height ya Fred Kouablan. Fred ni mrefu.
Mrefu.
Ana 1.7 na kitu huku. Lakini angalia magoli ya kichwa amefunga mangapi pale Simba. Naelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo hatuna mastriker ambao ni wale wanasema mbweha nje ya 18 kwanza wanatema udenda. Zamani kwa mastriker bwana akiwa nje ya 18 wanatema udenda kweli kweli, mtu anataka apeleke tu mpira. Yaani hana mambo mengi.
Ukija tu wa.
Unamwona yule Davis Fadlu? Fadlu amechukua tuzo leo ya kocha bora wa mwezi uliopita, sio?
Yes. Yes.
Kwa nini anatamani mastriker wake wafunge? Na kwa nini aligundua haraka kwamba Fred Kouablan sio mshambuliaji? Mazoezini kwa pre-season aliyofanya kule Ismailia. Kila akimpa nafasi anaona mafi shughuli, shughuli hamna. Kila akimpa shughuli, shughuli mafi shughuli.
Hamna kitu.
Hamna. Yaani Mwamba amekaa kwenye pre-season kila mechi anapangwa yeye ndio ilikuwa ndio first choice yake, lakini hajawahi kufunga goli hata ile. Fred Kouablan alifunga funga.
Moja.
Kocha akasema hivi nani alimsajili huyu? Hivi ndio nimeletewa striker huyu? Huyu atanivua nguo hadharani. Kwa sababu unajua kwa nini? Fadlu Davids yeye alikuwa ni mshambuliaji.
Okay.
Typical finisher, clinical finisher ambaye yeye mara nyingi alikuwa anafunga sana. Angalia video nyingi za Fadlu Davids, anapenda kufunga, tena anatokea katikati.
Ya sana free kick.
Sasa alipoona hilo akasema kabisa kwa press conference kwamba mimi katika eneo la ushambuliaji bado sina washambuliaji wazuri. Chance ni nyingi sana zinatengenezwa, lakini watu hawafungi magoli. Nikawaambia watu, tena nilizungumza hapa hapa na wewe kama sikosei, nikakwambia miongoni mwa wachezaji ambao wanatolewa kafara muda sio mrefu na Fadlu Davids ni huyu Fred Michael Kouablan funga funga. Kwa nini? Kocha amezungumza mara nyingi kwamba anatoa chance, mchezaji afungi. Zinapigwa pasi za magoli na kina Yanchale au magoli hayafungi, kina Weso anatoa nafasi, watu nani hafungi, lakini akipelekwa Valentino Mashaka anafunga magoli. Kwa akasema huyu lazima atoke. Leo yule ameondoka, amepata nafasi kwenda MC Alger, si ndio?
Yes.
Amemleta Leonel Christian Ateba. Kwa nini amemleta Ateba? Kwanza ameangalia striker ambaye anaweza kukaa pale shimoni. Hataki striker mwenye mawenge, yani ametoka huku ameenda huku, yani mapepe yani kama yule Mkwala. Mkwala ni striker mzuri lakini anapenda mara anahenga henga, mara ameenda huku ameenda huku, akirudi anakuta barua kafunga. Sasa utafunga lini?
Tafute
Yeye anataka mtu ambaye kama mpira hapa. Pop, unasimama hapa. Huu mpira ukisimama,
Goli limo?
hapa, striker kazi yako ni moja tu, kuhakikisha ule mpira unaenda kambani.
Yeah.
Zitapigwa pasi zote, leta Debra anaweka pale, leta Ahoua anaweka pale, leta Awesu anaweka pale. Unaweza kuhold mabeki wawili kuwavuruga, unaweza kwenye trade katikati ya msitu. Fred hivyo vitu hana. Kocha akaona huyu hawezi. Sasa leo niambie ndio Yanga Afrika brother, ni kichekesho cha mwaka, haitakaa itokee.
Young Africans kuna wapishi wengi sana.
Wakiniprove hilo mimi kwamba Fred Michael Koublan ameenda Young Africans, brother, mimi naachana na mpira kabisa.
Useme hivyo.
Sure, yani mimi siji kuchambua tena, kwani lazima siji.
Useme hivyo.
Yaani Fred leo Koublan akaenda. Kwanza nitaona Young Africans pia akili kichwani hamna. Yaani nitaona hakuna watu wa mpira kabisa. Yule neno vizuri. Yaani nitaona Yanga hamna watu wa mpira pale.
Mtu si mbwa lakini.
Kaka, ukitajika utaitwa lakini sio.
Usimtakie mtoto hapa.
Yaani kuwafunga Yanga is not big issue.
Aliwafunga Yanga.
Si chance. Si chance. Ni chance ile.
Ila Yanga kuna wapishi wengi.
Ni
Kuna Aziz Ki, kuna Chama.
Fred akienda Yanga mimi nitaona Yanga watu hamna mpira kwa sababu Simba Yanga wataonekana ndio wadogo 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 kwa Simba. Yaani ni leo Simba anaacha wachezaji ambao wao wameona hawafai, Yanga wanawakimbilia. Kwa maana Simba wamewacha Yanga by far. Na hii ikitokea hii itaendelea kudhihirika kwamba Simba ni klabu bora kabisa top 10 Afrika hii. Young Africans watakuwa ni timu ambayo ya miemko. Fred wakati huo kuna wachezaji wanao kibao tu wako pale wanaweza kukusaidia na kuofa magoli. So to me Fred hawezi, hastahili, deserve kucheza pale na hana huo uwezo wa kwenda kucontribute au kufunga hata magoli. Na haipo hiyo kitu. Kama itatokea, si niko hapa. Yaani siji kuchambua.
Mara pap mwamba katua, alafu anachukua kiatu.
Siji kuchambua. Hii naisema kutoka kwenye moyo. Siji kuchambua.
Mpira unaacha.
Naacha.
Rafiki yako Busuti alisemaje?
Naenda kulima.
Alafu sasa hivi namuona bado yupo kwenye mpira.
Nani? Nani?
Rafiki yako.
Bushuti. Sasa yule si ya kwanza. Brother, mpira uko, mpira mimi, mpira tunauangalia. Alafu mpira upo. Brother, watu wengine tumezaliwa kujua mpira.
Yes.
Sio striker. Striker mzuri ni yule ndio kupa hizo definition zake.
Yeah.
Anapokea, anaweka. Sasa striker anakwenda gambani tu anapata mashaka. Sasa hiyo ndio unaweka mpira unatulia. Ha? Unaweka mpira unakaa.
Unaweka gambani.
Mwangalie Mgunda. Mgunda alituonyesha kidogo sababu advertise moja alikuwa kocha pale Simba. Akarudishiwa mpira akatuliza.
Akaweka chini hapo.
Akaweka chama, Saido, wako pungufu wao, wanatufungaje? Watufungaje wako pungufu wao? Mgunda huyo enzi zako wewe.
Kwa hiyo Mgunda kwenye kuweka gambani upo vizuri kuliko Fred.
Sio tu gambani, Fred gambani. Nini ameweka? Yaani Fred mkubwa, nini ameweka mpira gambani? Tuanzie tu hapo. Hamna mafi pale, mafi shoko. Nimemaliza, haizi enda Yanga. Akienda Yanga baba, siji kuchambua tena mpira hapa. Na ajira yangu ndio inaisha hivyo, kibarua kinaota nyasi.
Tunasubiri.
Tutasubiri, tutaona.
Sawa.
Naondoka bwana hivi. Mimi nikaendelea na kinywaji changu sasa hizi.
Alianza Mudathir Yahya kufanya mazoezi na wachezaji wa Young Africans, mwisho wa siku akasajiliwa. Tukamuona Prince Mpumelelo Dube naye yakatokea yale yale, lakini baadaye zikavuja picha za Jean Otos Baleke, leo hii ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Zimekuja picha zingine kumuhusu Fred Michael, naye anafanya nao mazoezi. Je, itakamilika? Lakini Friji Bovu ameweka ahadi nyingi sana kwamba Fred Michael hawezi kucheza katika klabu ya Young Africans. Ni swala la muda na tuone nini ambacho kitakuja kutokea, lakini kuna kitu kipi ambacho tunakuja nacho Data Sports TV. Cisco alizungumza hili na mimi nakazia, soon tutakuletea kitu kipya hapa Data Sports TV. Imani yangu utaenjoy. Sasa ili wewe uwe miongoni mwa wale ambao unapata hiko kitu kipya ambacho tutasema lini kinaanza, subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, alafu subiria tu muda ufike, utaenjoy yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katambula, nilikuwa naye Friji Bovu ama David Pasco. Nikuombe tena, pita kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, tunatumia datasports_tv. Nyuma ya kamera ni Odonu.